Nimekuja kugundua muda wa kukata tamaa bado sana, na hasa mara baada ya kukutana na historia bwana mmoja aitwaye AbrahamLincoln. Hebu msikilize kwa ufupi sana, huenda naye kakutia moyo katika historia yako ya maisha ukaepuka jambo la kukata tamaa. Bwana huyu kabisa alipoteza kazi mnamo mwaka 1832. Alichaguliwa kuwa mbunge wa jimbo mwaka 1834, alipata bahati hiyo, lakini kwa bahati mbaya alipoteza mpenzi wake mwaka 1834 huo huo. Akaja akapata mshtuko wa neva kichwani mwaka 1836. Alishindwa kupata nafasi ya spika wa bunge mwaka 1838 mara tu baada ya kugombea, lakini pia alishindwa kuteuliwa kugombea ubunge mwaka mnamo 1843, lakini pia alichaguliwa kuwa mbunge akapata bahati hapa mwaka 1846 kuingia bungeni. Alikataliwa kuwa afisa wa ardhi mwaka 1849, lakini akaja akashindwa kwenye uchaguzi wa seneti mnamo mwaka 1854, lakini alishindwa kuteuliwa kuwa mgombea wa wadhifa wa makamu wa rais mnamo mwaka 1856, lakini pia alishindwa tena kwenye uchaguzi wa seneti mnamo mwaka 1858. Lakini cha kushangaza, AbrahamLincoln alipata nafasi ya kuchaguliwa kuwa rais wa Amerika au Marekani mwaka 1860. Historia hii tu kwa ufupi inaweza kuonyesha jinsi gani amepitia defeat, rejection nyingi, lakini hakukata tamaa.